Hii leo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson ameweza kuzungumza hapa namna ambavyo ameweza kuwaweka kontini hawa Gwajima, Askofu Gwajima na waziri ambaye walikuwa akibishana katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hapa anazungumza zaidi na kuweza kuwaonya kwa kile ambacho kimeendelea katika bunge. Mimi ni Ezekia Mtewere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Kwanza kuna waziri wa madini hapa, na hoja ya uchenjuaji ni hoja ya madini, lakini kuna athari hizo ukazisema kwa kina mama. Nafikiri hoja ya kwamba serikali ifanye utafiti inapewa muda, nadhani italeta majibu yenye uhalisia. Nilikuwa kama napata kigugumizi hivi. Kina mama ndio wanaohusika zaidi kwenye uchenjuaji kweli na kwenye madini, ama inakuwaje hayo madini yanawaacha wale wachenjuaji pale alafu yanawakimbilia kina mama? Kwa hiyo lazima kuna hoja nyingine, labda kwa sababu waziri kamtaja kwamba kuna mbobevu humu ndani, sijajua ni mbobevu wa kuhudhuria mikutano au ni mbobevu wa utafiti kwenye hii hoja ya zebaki. Maana umepewa cheo kikubwa sana na Mheshimiwa Waziri hapa. Mheshimiwa Gwajima. Mheshimiwa Josephat Gwajima, maana kuna Gwajima wawili humu ndani.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwanza kunipa nafasi nitoe ufafanuzi kidogo tu. Nimehudhuria makongamano mengi yanayohusiana na zebaki, mojawapo ni Minamata kule Japan. Lakini shida ya zebaki iko kwenye chain ya matumizi ya chakula. Kwa mfano, chain ya maji ya kuoga, matumizi ya chakula. Kwa mfano, wanapochenjua zile waste za maji zinaachiwa kwenda ziwa Victoria. Kuna baadhi ya samaki ambao wanaitwa scavengers, samaki wasio na magamba, ile zebaki inaingia ndani ya miili yao. Kipo kiwango cha zebaki kinachokubalika na Umoja wa Mataifa kwamba kikiingia ndani ya mwili wa mwanadamu hakina madhara. Kwa hiyo kuna baadhi ya samaki wana uwezo wa kuabsorb zebaki kutokea kwenye ziwa au baharini. Mwanadamu akija kuwala wale samaki, finally anajikuta na tatizo hilo, na hiyo ndiyo kesi ambayo ilihisiwa kwamba watu wanaokaa kanda ya ziwa Victoria inawezekana ikawa ni hivyo, maji ya kuoga na mambo mengine, contamination mbalimbali.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Nani anayetaka kutoa taarifa? Labda huyo.
Mwijage. Wananiita Mwijage.
Haya, mtaalamu mwingine? Mheshimiwa Charles Mwijage.
Mheshimiwa mwenyekiti,
Samahani, sio taarifa lakini nimekupa tu nafasi uzungumze. Mheshimiwa Gwajima alikuwa ameshamaliza kuongea. Haya.
nakushukuru mwenyekiti. Nimesikia maelezo yaliyoelezwa na wataalamu wawili. Ili swala la kwamba zebaki inaingia kwenye maji ya Ziwa Victoria zilikuwa ni propaganda za kiushindani, na mimi nilishiriki kwenye uchunguzi huo na tukahakikisha kwamba hakuna zebaki inaingia kwenye maji ya Ziwa Victoria na samaki wa Ziwa Victoria ni sahihi. Serikali ifanye uchunguzi na itakuja kuta kwamba tunachozungumza ni sahihi.
Sawa, kwa hivyo tunarudi pale pale. Mheshimiwa Jafo, umesema, nafikiri kwa sababu kama ulivyosema wizara yako ni mtambuka, shirikiane na hizi wizara nyingine, hasa Wizara ya Afya pia, kwa sababu inasisitiza tufanye mazoezi ili tuepukane na haya magonjwa. Sasa tena kumbe tunafanya mazoezi tutayakuta kwenye mambo mengine. Kwa hiyo mazingira kama hayo nafikiri ni muhimu sana. Madam umesema lilianza mwaka jana, tunaamini mmepata muda wa kufanya jambo. Inshallah Mwenyezi Mungu atakapojalia basi mje na majibu hayo ya mambo haya ili tujue tunaliambia nini taifa. Naona Mheshimiwa Waziri wa Uvuvi, samaki wametajwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwanza nakushukuru kwa heshima hii. Najua katika kanuni zetu si wakati mwafaka kupata nafasi namna hii, lakini naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge Mwijage. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye biashara ya samaki sisi tuna accredited laboratory, tunayo maabara ya kimataifa iko pale Nyegezi. Kazi yake ni kukagua kila sampuli ya samaki wanaozalishwa kutoka katika maji yetu. Tunayo maabara ile pale Nyegezi na tunayo maabara pale Temeke veterinari.
Hizi ni maabara zinazokubalika kimataifa. European Union wanakuja hapa Tanzania, hata mwaka huu mwezi wa 3 wamekuja, kazi yao wanakagua sampuli hizo. Ni kwa sababu sisi tunauza minofu mingi sana nchi za Ulaya. Nataka nitoe ushuhuda hapa wa kuwaondoa watu hofu na wasiwasi. Kesho na kesho kutwa wasije wakakimbia kununua samaki wa wavuvi watu wa hali ya chini kule Ziwa Victoria kwa kuogopa kwamba hawa ni sababu ya kensa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kutoa hoja hii.
Asante sana. Kwa hivyo ndugu zangu, tutaitegemea serikali kwenye.
Mheshimiwa Spika,
Ulishazungumza mara mbili mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba nijitoe nizungumzie kitu kimoja ambacho kitu kimoja muhimu sana kidogo. Kimoja tu.
Ngoja kwanza. Wewe umesema serikali unaipa muda ikafanya utafiti.
Ndio.
Unataka kuondoa hilo jambo lako liloiambia serikali? Kwa sababu kama huondoi hilo, hoja yako imeshafungwa.
Mheshimiwa Spika, sikusema samaki wanazebaki.
Sio wewe uliyesema, na ndio maana wala haijaelekezwa kwenye hoja yako ya msingi.
Okay. Basi Mheshimiwa Spika, naomba tuendelee.
Imeelekezwa kwa mtaalamu.
Okay.
Imeelekezwa kwa mtaalamu.
Mheshimiwa Spika, mtaalamu anaweza kutoa.
Sio kwenye hoja yako. Ngoja Mheshimiwa Gwajima. Unajua Mheshimiwa Waziri unayeshughulikia na mazingira, jambo hili la ugonjwa unatishia. Unatishia watu wengi. Kwa kweli ndio maana inabidi tuwape muda mkafanye utafiti. Shida iko wapi? Kwa sababu tukitajataja tu hivi kwamba pengine ni zebaki inasababisha. Je, wale wasiotoka kwenye zebaki na wao wana shida, hawajui madini wala hawajai kuona madini na wana shida. Kwa hiyo nafikiri kama nchi lazima tufanye utafiti ili tuweze kutoa mwongozo mzuri kwa wananchi. Na hilo pia litatusaidia kujua, japokuwa mtoa hoja alijielekeza zaidi kwa wanawake, wako wanaume wengi tu wanaumwa kansa za aina nyingine na zenyewe zinasababishwa na nini. Ule utafiti ukifanyika kwa ujumla wake utatusaidia kutupa majibu halisi na kujua namna ambavyo wananchi wanaweza kushauriwa namna ya kujiepusha na haya magonjwa. Ninalo jina lingine hapa, Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana. Kwanza ninakusudia kupata maelezo ya kutosha kutoka kwa waziri mwenye dhamana. Kama nisipopata basi nitashika shilingi. Bahati mbaya mama watoto yuko hapa, nikiondoka na shilingi mtani si utafanyaje leo? Kwenye wasilisho la Mheshimiwa Waziri sijaona mahala ambapo pana address kupanuka kwa mito. Mheshimiwa Spika, Tanzania yote na mahala pengi mito imepanuka sana kwa sababu ya mvua zilizonyesha kupita kawaida. Kupanuka kwa mito kumesababisha maji kutoka ndani ya mito na kuzaa mito mingine midogo midogo. Nilitoa mfano, kwa mfano mto Nakasangwe miezi minne iliyopita ilikuwa ni mita 40, sasa mita 100. Mto Mpiji wakati nazungumza mwezi wa kwanza ilikuwa ni mita 80, sasa mita 200 eneo la Kihonzire. Mto Ndumbwi, mto Tegeta na mito mingine. Nilitegemea sasa kwenye wasilisho la bajeti la mpango wa waziri ningeona angalau mpango wa namna ya kudhibiti mito. Ninaelewa resources are limited but needs are unlimited. Kisungura kidogo, sio rahisi waziri kwa fedha hii aliyonayo akaweza kuwa na mpango wa kudhibiti mito, lakini nitegemea angalau nipate plan. Hatuna hela, lakini at least a plan. Plan ipi ambayo Wizara ya Mazingira inatoa kusaidia kudhibiti mito ili sisi tusaidiane na idara hiyo kutembea kwenye hiyo plan. Kama nikipata maelezo ya kutosha basi sitaondoa shilingi.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana na nimshukuru sana mtani wangu Mheshimiwa Gwajima. Ni kweli, na ndio maana wakati tunazungumza hivi kwa ujumla wake Tumezungumza athari za mabadiliko ya tabia nchi na kuharibika katika maeneo mbalimbali, na ndio maana tumeanza kuchukua hatua katika baadhi ya maeneo. Nimetoa kule maeneo hasa upande wa bahari, lakini ishu ya mito ni maeneo mengi kama tulivyosema upande wa Malinyi, lakini upande wa Mvomero pale changamoto kubwa na maeneo mbalimbali, lakini hata katika jimbo lako. Ndio maana serikali ikaona ngoja tupate pahala pa kuanzia. Ukisoma ibara ya 126 sawa, inazungumza swala zima, tumetenga shilingi bilioni 1 na hii tunaanza katika maeneo hasa katika jimbo la Kawe mwaka huu na upande wa Zanzibar. Kwa hiyo hii kuonyesha commitment ya serikali, jambo hili imeshaliona, na ndio maana katika bajeti ya mwaka huu specific tumepanga pale Kawe na kule Zanzibar kwa ajili tunaanza katika maeneo mbalimbali kuanza kushiriki. Na hapo bajeti hiyo tumeanza na kutenga shilingi bilioni 1 kwa ajili ya utekelezaji wa maeneo haya. Asante sana Mheshimiwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.